Kwa mke wa watu kuna kazi gani wewe sana usiku na yeye? Huwachi wewe. Na huyu mwanamume Dayuthi ndo anamhimiza mkewe ende kule, hana kukweshe. Kuna wakati ana hakika ya kwamba anakwenda naye kizaliwacho, ana hakika kwamba hiki si changu, bado yupo tu, anachukuliwa, twende kwa mkeo kamuone anafanya hivi sasa hivi, na akifika anamuona, anatoka ndani uchi bila nguo hata moja, bado anakuwa naye mkewe tu bado. Hii ni katika hali ya kunasihiana Waislamu, tusifanye maskhara. Hakuna Uislamu tena, hakuna dini tena hapo. Swali, chubua kipaji hapo, kifikiche barabara chini, litoke dusi nani nyagarika hapa kubwa, huwezi kupata kitu. Ad-dinu nasiha, dini ni kunasihiana. Hakuna nasaha na anasihiwa hakubali nasaha. Mwanamme hapa asikubali kabisa kuwa dayuthi. Mtume aliendewa na sahaba mmoja. Sahaba anasikitika kwa Mtume, anamwambia ya kwamba ya Rasulullahi, mke wangu haurejeshi mkono unaomgusa. Mtume anauliza namna gani? Mke wangu haurejeshi mkono unaomgusa. Mtume anamwambia mwache. Kauli ya Mtume pale pale kaambia talikha, mwache huyo wewe. Hiyo nyumba kwanza itakuwaje? Na Mwenyezi Mungu ameweka hapa litaskunu ilaiha, hiyo sakana iko wapi? Yaani kila akisimamishwa njiani, akisemeshwa na wanaume na hivi na hivi, yeye mwepesi kabisa, mkono unomgusa, yani kama atopewa mshipi hivi ananasa tu. Hasemi kwamba nishamfumania, anasema kwamba ananiudhi. Mkono unomgusa yeye haurejeshi, kwa maana ya kwamba akisemeshwa tayari ananiudhi. Mtume kamwambia mwache huyu bwana. Akatamka maneno yake ya unyonge, akamwambia ya Rasulullah, kama nitamwacha huyu mwanamke huyu mie atachukua roho yangu kwa nakokwenda mie sijiwezi kwake ya Rasulullah. Itakuwa yeye yuko huko kachukua nafsi yangu mimi yote, kaichukua yeye anakwenda nayo, na siku nitomwona nitakufa mie. Mwanamme kama huyu ni kisirani kikubwa ndani ya Uislamu. Hii nasema black and white, hivi hivi, usiku mchana, mbaa mwezi haipo, mchana jua kali. Ni kisirani kikubwa mwanamme kama huyu ndani ya Uislamu. Mtume akamwambia ala, basi haya, wewe kama uko hivyo kaa naye huku unajua kwamba mkono unomgusa haurejeshi, na utakwenda kukutana na Mola wako katika hali mbaya sana. Wewe utakuwa dayuthi. Inshallah tutakuja kuendelea na mifano mengine katika mambo ya nasaha haya. Nasema tena kwa mara ya pili, sikusudii kupiga kijembe kwa mtu yoyote. Haya mambo ni fact. Mengine ninakuja kuyashuhudia katika kesi zinazonijia mimi, utashangaa, utastaajabu. Na halafu mwanamume kwa upande wake anakuwa naye bado ni mkihana, mambo ya kujiamini. Kwa hali kama hiyo, hii ni dhambi moja vile vile, kushindwa mwanamume kumcontrol mkewe, kumrekebisha akawa katika mambo ya Kiislamu. Kushindwa kwake ni katika mambo ya madhambi, anamwasi Mola wake, kwa sababu yeye kapewa cheo maalum, arrijalu qawwamuna ala.